Ndugu waandishi, majina yangu naitwa Sara Katanga, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa, mwakilishi wa watu wenye ulemavu. Nimewaita hapa, nina ajenda moja mahususi kuhusiana na masuala ya utekaji na mauaji ya watu wenye ualbino. Wote tunatambua masuala haya yanayoendelea katika nchi yetu ya utekwaji na mauaji ya watu wenye ualbino ni changamoto kweli kweli. Ni changamoto ambayo kimsingi inatuumiza sisi na hata wengine, lakini waathirika wakubwa ni sisi watu wenye ualbino, kwa sababu moja kwa moja tumekuwa kama wanyama, tunauawa, tunafanyiwa masuala ya ukatili, na masuala haya hayajaanza leo, yameanza toka 2006. Waheshimiwa waandishi wa habari, nyinyi mnafahamu masuala haya toka 2006 yameanza, lakini yamekuwa yakiguswaguswa tu na serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi. Lakini cha kusikitisha sana, hakuna siku ambayo serikali imeamua kusimamia kundi hili na kuliona ni kundi muhimu katika nchi hii. Waheshimiwa waandishi wa habari, kuliwahi kuwekwa sheria na sheria hiyo ililetwa kwa dharura baada ya kuuawa mnyama mmoja, jina lake silikumbuki vizuri, ni kama John Faru kama sikosei. Sasa muone maajabu ya nchi hii. Sheria ya dharura imeletwa kuwekwa kwa ajili ya wanyama, lakini watu wenye ulemavu wanauawa toka 2006 mpaka leo hakuna sheria yoyote inayowekwa ya dharura, bali tunaishia kwenye matamko tamko tu. Matamko hayana tija, na sio shida yetu sisi watu wenye ualbino. Tuna shida ya kuona sheria zimetungwa za dharura kwa ajili ya ulinzi na kulinda taifa hili la watu wenye ualbino ambao tunaathirika na tuna mioyo ambayo tumeshaumizwa kwa muda mrefu, na tunaiona serikali bado iko kimya kabisa, inazungumza juu juu tu kana kwamba ni masuala ambayo ni rahisi. Sheria inatungwa ya mnyama lakini sio ya mtu. Hebu tutafakari kwa makini, sheria hii ilitungwa kwa namna gani kwa dharura, alafu mauaji yako toka 2006 mpaka leo 2024, lakini ikitolewa tamko kwa muda mfupi, baada ya muda ile issue ikisimama kidogo, tayari serikali inakuwa kimya na hakuna kinachoendelea. Hivi kundi hili la watu wenye ualbino ni kundi ambalo linatambulika kweli au ni kundi ambalo lipo tu lakini serikali hailitambui? Kwa sababu kama ina utambuzi kwenye hilo, sidhani kama mpaka leo tungekuwa kimya kwenye masuala ya kutunga sheria na tunasimamia kusema kutoa matamko. Matamko hayatatusaidia popote, kwa sababu hawa watu ambao wanafanya vitendo hivi mmewachukulia sheria gani ili tuone kwamba alikamatwa fulani, kesi ikafunguliwa tarehe fulani, ikaendeshwa kwa muda fulani, akachukuliwa hatua fulani, na ikawa ni matangazo tukaona, ili hawa watu tuwaofishe, tuwaambie kwamba wanachokifanya hakiko sawa. Lakini kuendelea kutoa matamko, hatuoni sisi impact ya matamko haya. Nasikitika sana, nafikiri wengi mnajua, Tanzania nzima inafahamu mauaji yaliyofanyika ya kijana wetu wa miaka 2 Aswile Novat, na juzi hapa mazishi yake yamefanyika huko. Lakini nilimsikia Mheshimiwa Rais akiwa kwenye mkutano, nafikiri na nyinyi waandishi wa habari, alitoa taarifa kimsingi hazikuwa rasmi, na sijui kwa nini rais anachukua taarifa ambazo si rasmi. Akasema tusimame tuombee, na nukuu, lililotokea, huu msiba uliotokea, tusimame tuombee taifa. Watu walisimama wakaomba, lakini rais aliishia pale. Juzi tumemsikia waziri mkuu amezungumza bungeni, lakini matamko tu, tunaendelea na matamko tu, matamko tu. Tunataka tuone jamani, matamko haya mwisho wake ni lini? Tukiendelea na matamko haya namna hii, ni bora tukaambiwa Tanzania sio sehemu ya kuishi, tukatafuta pa kuishi, si watu wenye ualbino. Kwa sababu kuendelea kuishi Tanzania ambapo hatuthaminiwi lakini wanyama wanathaminiwa ni maumivu makali sana. Ndugu waandishi wa habari, ndio maana sisi Chadema tunakuja na kauli moja.
Kauli yetu tunasema tupate katiba mpya. Katiba mpya itatusaidia kuweka sheria za ulinzi wa watu wenye ulemavu na makundi mbalimbali. Lakini kama tutakuwa na katiba hii chakavu, ndio maana tunaendelea kushurutishwa mpaka leo, kwa sababu katiba haieleweki, ni katiba muda mrefu, mambo ni ya zamani, wanashindwa hata kuchukua hatua stahiki. Anauawa mtu, hakuna mtu anayeona kwamba ni shida, watu wanaendelea kuona ni rahisi. Sijui kama nyinyi katika familia yenu mmoja mkisikia ameuawa kikatili, mtu amenyofolewa viungo vyake baadhi, nashindwa hata kuvitamka. Mtu amenyofolewa macho, ametolewa mikono au kiungo chochote cha mwilini. Hebu fikiria alipata maumivu gani mpaka anapata kifo kile. Yaani uanze kufanywa ukatili wa kitu kimoja kimoja mpaka ukamilishe yale ambayo walitaka wayafanye, wachukue. Mimi napata masikitiko makubwa sana, na vitendo hivi vinafanyika kipindi hichi cha kuelekea kwenye chaguzi. Sasa nashindwa kuelewa. Ni vigogo hawa ndio wanaamua kufanya hivyo na kuaminishwa na waganga kwamba kweli albino wana uwezo, wanaweza wakasaidia kwenye maisha ya watu. Lakini kama hivyo ndivyo, basi watakuwa na mapungufu ya akili. Mimi mwenyewe Sarah Katanga, pengine familia yangu ni maskini. Wewe unanufaika vipi na viungo vyangu? Yaani vipi unanufaika na viungo vyangu? Huwezi kunufaika na viungo vyangu kwa sababu mimi mwenyewe basi familia yangu ingeanza kunufaika kwanza, alafu na wewe sasa ndio uje uchukue unufaike. Lakini mimi nataka niseme neno moja. Mheshimiwa Rais, nafikiri ujumbe huu utakufikia. Wewe ukisema mara moja, sisi tumepona. Tunaomba utoke hadharani uzungumze kwa mdomo wako, kwa kauli yako kwamba hii tabia iishe na upeleke mswada bungeni, bungeni kule wapitishe, sisi tupate amani ya kuishi, kwa sababu kwenye familia zetu tunaishi kwa maisha ambayo ni ya kushtuka, ni ya kuogopa, hatuna amani. Familia kama za huko vijijini ni bora hata familia za Dar es Salaam na wapi, labda unaweza ukasema labda kuna nafuu, lakini tuna shida hata sisi wa Dar es Salaam. Kwa mfano, nichukulie mfano mimi nafanya biashara zangu mahali sehemu ya mbali, labda nafanya Mlimani City hapo, alafu nakokwenda nyumbani kwangu mimi labda ni Kisarawe, ndo nakolala nyumbani kwangu. Kazini kwangu natoka saa 1 usiku. Kwa sababu ya haya yanayoendelea, sintakuwa na amani ya kutembea hata kidogo. Hata gari kisimama, mimi nashtuka kwamba pengine ni mtu anataka kunichukua, pengine ni hiki kinaweza kikatokea. Kwa nini nchi hii ifike hapo? Mheshimiwa Rais, naomba hebu usimame basi uzungumze chochote, kwa sababu kuzungumza ushazungumza. Mimi nataka muswada wa dharura kama ilivyofanyiwa muswada wa mnyama, na sisi tuonekane Tanzania. Kama hatuna haki ya kuishi Tanzania, Mheshimiwa Rais, basi utuambie tujue. Kumekuwa tumekuwa tukiishi kwa wasiwasi mara zote, kwa sababu zikifika nyakati hizi za chaguzi, tumeona juzi imetokea hiyo, likatokea la mtoto. Kwanza alianza mtoto kutekwa, baadaye ikapoa, amekuja mtoto amefanywa hivi, matamko hapa yamepoa. Ukisikia tena kumepoa, kutapoa hivyo hivyo mpaka tena litakapotokea tukio lingine. Hii ni hali ambayo sisi hatukubaliani nayo. Na ndugu waandishi, yani mimi naumia sana nikizungumza maneno haya nikiwa kama mwakilishi wa watu wenye ulemavu. Naona kama haki haitendi kwenye nchi hii. Naona kama nchi hii imedharau, imeona watu wenye ualbino sio watu. Nchi kama ya Marekani ilitunga sheria. Sheria hizo ilitungwa kwa ajili ya watu wanaouza madawa ya kulevya. Ndugu waandishi, watu wanaokamatwa na madawa ya kulevya wafanyiwe mauaji. Hivi nchi hii tunashindwa hata kuiga mifano ya nchi zingine? Ina maana Tanzania yani tunashindwa, yani mtu wanatunga sheria kwa ajili ya watu wanaouza madawa ya kulevya, lakini watu inashindikana. Huwezi kuwa unasema kwamba Tanzania ina viongozi na ni nchi sikivu, alafu watu wenye ualbino wanalia miaka na miaka, hujawahi kutengeneza sheria yoyote ya kuwalinda na kusimamia haki zao. Ndugu waandishi, sitaki nizungumze mengi sana.
Lakini niseme tu, nataka kuhitimisha na maneno yafuatayo. Ndugu waandishi, hitimisho langu ni kwamba tunaitaka serikali na Chama cha Mapinduzi, maana ndio walioshika nafasi, walikataa kuweka uchaguzi wa haki. Pengine na sisi tungekuwa wawakilishi huko bungeni tungeweza kuchochea hii miswada na ikaweza kuzungumzwa, lakini kumekuwa na uchaguzi mbovu ambao kimsingi haukufuata sheria na taratibu. Ndio maana leo tunapaza sauti, tunaita waandishi wa habari, lakini pengine ningekuwa ni mwakilishi huko ambako ningeweza kusema na nikasikilizwa. Kwa hiyo tuitake serikali.